Naibu Waziri, umeweza kutembelea hapa kwetu mpakani na umeweza kuona jinsi ambavyo mahakama yetu inafanya kazi, na wewe kama wewe unazungumziaje swala la ulinzi na usalama kwa eneo la mpaka?
Kama nilivyolieleza jana wakati nikizungumza na mkuu wa mkoa na viongozi wa mkoa, kitu kimoja kikubwa ni kwamba maeneo ya mpaka lazima yaimarishwe, na yanaimarishwa kwa sababu ya mwingiliano wa watu kutoka mataifa mengine. Na ukichukulia Tunduma ina mwingiliano wa nchi zaidi ya moja, yaani Zambia, Malawi, South Africa, Zimbabwe, ndio njia inayoingilia. Kwa hiyo hapa lazima paimarishwe. Na kwenye sekta yetu ya mahakama, kama nilivyomweleza mkuu wa mkoa jana na nimerudia kwenye maelezo yangu ya ndani kwenye kikao cha ndani, ni kwamba pamoja na kwamba mahakama hii haikuwekwa kwenye mpango wa hivi karibuni, lakini mwaka ujao wa fedha Momba lazima tuiangalie kwa jicho la huruma sana. Manake ukifika hapa gereza limejaa kesi za kutoka Momba na halina watumishi wengi wa kutosheleza mahitaji ya matukio yanayotokea, na utaona namna ambavyo majengo yenyewe, kama jengo hili ni jengo la hoteli. Mheshimiwa mbunge alikuwa ananiambia ni guest. Sasa hatuwezi chombo kikubwa kama hiki kukaa kwenye guest ya mtu. Lazima tufanye juhudi za haraka ili kunusuru hii hali. Na kimsingi unapoweka eneo la kutolea haki ukaliweka ukalidhamini kwa mtu ambaye siku akikosa utakosa namna ya kumwadhibu, ni muhimu tukakaa sisi na chombo chetu kwenye majengo ambayo ni ya kwetu wenyewe. Lakini kwa jiografia za wilaya ya Momba, kutoka hapa Tunduma kwenda makao makuu ya wilaya nimeelezwa hapa ni kilomita zaidi ya 120. Sasa ukiweka mahakama kule ikawa ndio yenye hadhi ya wilaya, pamoja na kwamba ndio makao makuu ya wilaya, bado eneo la matukio liko kwenye mpaka hapa. Kwa hiyo nadhani tutajadiliana na wenzetu, mtendaji mkuu wa mahakama, kuona namna nzuri na kwa ushauri tuliopewa na Mheshimiwa DC kwamba yeye hatapata tabu sana jengo hili likikaa Tunduma, ataona limemheshimisha. Kule makao makuu tukapeleka mahakama ya mwanzo, lakini yenye hadhi ambayo inaweza ikatumiwa katika level zote mbili. Kwa hiyo hayo ndio ninayoweza kuyasema juu ya hili, lakini swala la manpower nalo vile vile katika bajeti zetu zinazoendelea kidogo kidogo tutaendelea kuongeza idadi ya watumishi. Maeneo haya yanahitaji watumishi wa kutosha. Wako 21 sasa kati ya mahitaji ya watumishi 40 na bana nane bana tisa kitu kama hicho. Sasa ukiangalia matukio yanayotokea kwa siku hapa ni kazi kubwa sana. Lakini jambo jingine dogo ni kwamba kwa ushauri wangu nitashauriana na watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa Tunduma tunastahili kuwa hata na kanda maalum kama ilivyo Musoma, Dar es Salaam, sababu matukio sasa ya uhalifu yamekuwa ni mengi na makubwa. Kwa hiyo pakiwa na kanda maalum hapa au ofisi ya OCD wilaya, angalau wilaya ya kipolisi, na kule Momba makao makuu ya wilaya kukawa na OCD, then watasaidiana hawa katika kukabili mazingira ya matukio ya uhalifu. Asante.